Na kudadavua kwa ukubwa zaidi kwa kile ambacho kilitokea pale KMC Complex.
Ya, ni mchezo fulani ambao ulienda kwa namna ambavyo tulitarajia kwa Simba Sports Club kutawala mchezo kwa muda mwingi, lakini mwisho wa siku Simba kuondoka na alama zote tatu, na ndicho ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo. Lakini katika kitu ambacho nilifurahishwa nacho ni akili ambayo alikuja nayo mwalimu Fadlu Davids kwenye huu mchezo. Simba kwenye kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni timu ambayo imejiweka zaidi katika engo ya matumizi ya mipira mirefu, lakini leo mwalimu Fadlu Davids alikuja na plani ya utofauti. Alitumia mipira mixed up passes, kwamba tuliona Simba ambayo kwa muda inapiga mipira mirefu, kuna muda mwingine inapiga mipira mifupi, na hii ilitokana na uwepo wa Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la katikati as a number 8, lakini Awesu Awesu kwenye eneo la juu as a number 10. Muda ambao Simba ilihitaji mipira mirefu, Fabrice alikuwa na distribute. Muda ambao Simba ilihitaji pasi fupi, Awesu Awesu alikuwa anaongezeka pale katikati. Kwa hiyo KMC, I mean Ken Gold wakawa wapo kwenye mtego ufuatao kwamba wakawa wanashindwa kujua waikabe Simba katika muundo upi, either waikabe Simba kupitia man to man, kwamba wakabe watu wale wachezaji wa Simba, ama waende wakazikabe nafasi ambazo zilikuwa zinaachwa na wao wachezaji wa Ken Gold. Kwa hiyo kuna muda ambao Simba alikuwa akitwist timu akianza kupiga pasi fupi, KMC wakirudi sasa kwenda kukaba watu, Simba ina twist inaenda kupiga tena mipira mirefu ambayo ilikuwa inapelekwa kwenye maeneo ya pembeni pembezoni mwa uwanja ambako tulikuwa tunaziona zile overlaps za Valentin Nouma pamoja na overlap ya mtu kama Kelvin Kijili kwenye zile flank, huku mawinga wa Simba wao walikuwa wanaongezeka hapa ndani kuja kutengeneza shape ya watu watatu ambao wao walikuwa wanakaa juu wanaongezeka pale na Leonel Ateba ili kumruhusu Awesu Awesu kusogea chini yao na kucheza kama namba 8 wawili ambao yeye alikuwa anacheza yeye pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, huku Mzamiru Yassin akibaki kwenye ile eneo la namba 6. Kwa hiyo Ken Gold wakawa kwenye huo mtego kwa muda mwingi wa mchezo. Hii ikawa inawalazimisha kwamba ili Ken Gold awe kwenye umiliki wa mpira ni scenarios mbili ambazo zilikuwa zinatakiwa zitokee mara kwa mara na kwa wingi zaidi. Scenario ya kwanza ilikuwa ni either Simba wapige pasi fiongo, yani wapige pasi ambazo zilikuwa zile tunaziita pasi mkaa, ama kipa wa Ken Gold aokoe shambulizi la upande wa Simba. Ndio maana Simba alikuwa akipata mpira mara zote tulikuwa tunaona mashambulizi yanafika mpaka mwisho. Lakini issue nyingine nilio notice ambao Fadlu amekuja nao kwenye huu mchezo wa leo, Fadlu ameshagundua kwamba timu yake kwenye eneo la katikati ubunifu kidogo ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi Simba Sports Club anatumia zaidi mapana ya uwanja katika kutengeneza nafasi, na nafasi nyingi za Simba zinatengenezwa kwa muundo wa cross. Ndio maana ulikuwa ukiangalia game ya leo, fullbacks za Simba alikuwa very busy. Kijili alikuwa very busy pamoja na Valentin Nouma, na jukumu lao mama kwenye mchezo wa leo lilikuwa kuhakikisha timu inapiga cross nyingi iwezekanavyo, na kwa bahati nzuri cross moja imefanikiwa kuzaa goli, lakini cross nyingine ambazo zilikuwa zinapigwa kwa Kevin pamoja na Valentin Nouma zimepelekea kutengeneza nafasi nyingine nyingi ambazo kungekuwa kuna ule ufanisi wa matumizi ya nafasi, labda tungeona scoreboard ikiongezeka.
Na.